Ungrateful.
Kwanza hii maua hata siwezi beba mimi.
Mimi sijaiona mama.
Siwezi beba hii maua.
Nipe. Ai.
Hmm? Nabeba maua niletee mwanaume mwenye hana sura. Uwe, guy. Unataka nitoe nguo?
Toa mam. Unaita bwanangu monkey na amekuwekea biashara. Bwanako amelema mahali. Mbona asikuwekee biashara? Kuna mali amelema?
Babako amemwekea biashara.
Ajaimwekea kitu anamtesa kupigwa right left and center na bado ako hapo. Na mimi anataka anitafute.
Usiongee vibaya kuhusu bwanangu wewe, mtoto.
Nitaongea, nitaongea.
Wewe mtoto usiongee vibaya kuhusu bwanangu wewe.
Nitaongea mama.
Wewe.
Wewe hutaki wewe si unaongelea bwanangu vibaya?
Wewe.
Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kile tunafanya, mnajua kenye tunafanya. Guys, unajua leo tuko Jomo Kenyatta International Airport manze. Kuna fani wangu mwenye ako US alinipigia simu akaniambia nimkujie airport, unaelewa? So na akaniambia pia nikikuja airport kuna bibi yake anamngojea hapo. So akanilink up na yeye. So tupige naye story kidogo tukimngojea afike, unaelewa? Yeah, so venye nimekuja nimekutafuta nimekupata na usijali wanga tuna record, unaelewa? So aliniambia nikuje turekodi hizi moment zenu nini, unaelewa? So sijui kama ni surprise anataka kukupea ama ni nini, unaelewa? So akikuja yeye mwenyewe atakwambia, mimi sitaki nikwambie. Poa.
Oh, sasa ni alikutuma.
Haya. Yeye ndiye alinituma.
Sawa, unaitwa?
Unaitwa? Mimi naitwa Msafiree.
Okay, mimi naitwa Tamima. Yeah, na nimekuja na mamangu.
Huyu ni mamako. Ndio hakuniambia kama mnakuja na mama yako nini. Mambo?
Mimi niko salama, lakini kuna vitu sielewi. Tamima, ni nini nasikia? Barak ndiye anakuja. Kwa hivyo ulikuwa unanipima kwamba tunakujia sister yako. Hadi ukanipatia simu nikaongea na sister yako kwamba anakuja.
Mam,
Kwa hivyo si sister yako anakuja, ni Barak anakuja.
Na sisi.
ningekwambia ni Baraka anakuja.
Ningefanya nini? Ningefanya nini? Singefungua mlango, si ndio?
Kwani sister yako ako wapi?
Unakatanga niende kila mahali, unanifuata kila mahali. Ndio maana mimi nilipanga deal na sister yangu nikwambie tunakuja na tunakuja kumchukua.
Kwa sababu nakutakia mema.
Hakuna mema unanitakia, hakuna mema unanitakia.
Sitaki uharibike. Nani amekwambia sikutakii
Sio sister yenu ako wapi?
Eh?
mema?
Huyo sister yako ako wapi?
Pia sister yangu ako Saudi Arabia.
Ako Saudi Arabia na Barak ako USA.
Lakini Baraka ako US.
Sasa nimekuja hapa kufanya nini?
So msichana wako ako Saudi Arabia?
Yeah. Niko na msichana mkubwa ambaye yuko Saudi Arabia. Na ana tabia mzuri si kama huyu. Huyu mtu hata ukimpata kitu hataki kusikia.
Kwani shida iko wapi?
Hapana, mimi sipendi huyu mvulana. Sitaki huyu mvulana aoe mtoto wangu. Sitaki. Hmm?
Wa?
Na sijui kwa nini analazimisha. Hmm? Hata wewe unajua baba yako hataki uoleke na huyu mvulana, lakini unataka kulazimisha tu.
Nani mimi babangu, wewe kuna mtu alikuchagulia babangu? Kuna mtu alikuchagulia babangu?
Kwa sababu babako ni mzuri.
Kila mtu
Ana hata sura. Huyo kijana hana sura.
pia mimi najua ana sura aje. Oh wow.
Hana sura na sijui unamfuatafuata nini?
Ana sura
Nani ana sura?
Hmm? Ni pesa tu ako naye lakini hana chochote.
bwanangu. Hiyo pesa yenye hadi tumenunua nayo maua, pesa sisi hadi yenye uko nayo ni bwanangu amenunua. It's my fiance.
Nani alikwambia ni ya bwana yako?
It's my fiance.
Kwani kuna mtu alimlazimisha kutoa hiyo pesa?
You're so ungrateful.
Wewe mtoto, wewe mtoto wewe, kwanza hii maua hata siwezi beba mimi.
Mom, you're very ungrateful. Mimi sijaiona mama.
Siwezi beba hii maua.
Nipe. Ai.
Hmm? Nabeba maua niletee mwanaume mwenye hana sura.
Wewe utaniambia ni kwa nini unaniambia bwanangu hana sura?
Hana sura, hujui hivyo?
Wewe wako ako na sura. Wewe wako ako na sura.
Mume wangu ana sura.
Ako na sura.
Unaona hiyo sura uko nayo? Unaona hiyo sura venye ni mzuri? Hiyo ni ya bwanangu.
Hiyo ni yenyu.
Najua kuchagua, sio kama wewe.
Hiyo ni yenyu. Hata mi huyo wangu hivyo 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 ndo venye unapenda huyo wako ndo venye napenda wangu. Ai.
Tamima. Tamima, unajua ninaweza toa kitambaa nikulaani saa hii wewe.
Usinikatie, mama usinikatie, ni laani. At the end of the mom ni laani.
Unajua naweza kulaani wewe.
Sasa nakwambia I dare you, ni laani.
Eh? Hebu geuka tuende nyumbani.
Sigeuki na ngojea mtu wangu.
Madhe, hebu ngoja kwanza.
Ai.
Kwani shida iko wapi?
Hebu muulize mbona anachukia mtu wangu kila saa.
Sitaki huyo mwanaume. Sitaki huyo mvulana.
Nimekuwa nikisikia sikia mkiongeongea kuhusu mwanaume wangu.
Sitaki huyo mvulana.
Na yeye ndiye ana provide, yeye ndiye amesomesha hao wadogo wangu wengine. Yeye ndiye ananiprovidea. So ikifika senye nafaa kuolewa unaniambia ati naishi na mamangu.
Mnaishi na mamako? Na hiyo nyumba nani aliwajengea?
Baraka alinijeng, my fiance alinijeng, he does everything.
Kuna mtu alimlazimisha.
Chakula. Nyisi basi huyo mwanaume wako mbona asiende kazi atuprovidie?
Aendangi kazi?
Wa?
Okay.
Aendangi kazi?
Kama anaenda nyumba mbona hajaijenga nyumba? Huyo bwanako mbona hajaijenga nyumba?
Si kuna nyumba ushago?
Bwanangu alikuwa anangojea.
Si kuna nyumba ushago?
Basi mnafanya nini kwa nyumba yenye bwanangu amejenga?
Na si umwambia kuja beba ende nayo.
Atabeba.
Wacha nikukute.
Ngoja. You will see.
Nilikwambia hiyo pesa yake ndio tunakula mpaka dakika ya mwisho.
You will see. Na mbona unamchukia?
Hmm?
Unakula pesa zenye mtu uchukia.
Namchukia kwa sababu hafai kukuoa. Hafai kukuoa.
Anafaa oe nani? Anafaa oe nani?
Atafute mtu mwenye anafanana naye sura mbaya kama yeye.
Oh wow, mom, you're so ungrateful.
Hmm?
Aki we toxic mother. Mimi acha nikwambie naishi na mama sijui. Sijui kama kuna watu wengine wako na mama kama wangu.
Na mbona unaishi na mimi? Mbona unaishi na mimi?
Madhe.
Wewe ndo unaishi kwa nyumba yenye bwanangu amejenga.
Bwanako, bwana.
He's my fiance. I'm going to marry him, mom. Upende usipende, mnifunge hata na uchawi. Mom, you're a witch.
Tamima.
You just a witch.
Tamima. Tamima.
Madhe,
Tamima, nimekuita mara ngapi?
Mom, mara tatu.
Over my dead body.
I will marry him.
You will not marry that guy.
Acha nikwambie mom, nitamuoa.
Sawa sawa.
Under your watch.
kwani
Mlete hapa nikuambie the reasons why simutaki kwangu na simtaki akuoe.
Mom, ukitaka kuona wazimu wangu leo, Stop me from marrying my fiance. Kuna mtu alikukataza kwa bwanako?
Auoleki na yeye. Auoleki na yeye. Auoleki na yeye.
Nitaoleka.
Guys,
Auoleki na yeye.
Tunaweza bet.
Na beti na nani?
madhe.
Auoleki na yeye.
Mimi kwani kuna shida, mko na issues au?
Na nakuuliza aje wewe, hizi makamera mnakuja nazo, sijui nini umebeba hii. Ni nini umeitwa kufanya hapa?
Mimi Barak ndiye aliniambia, akaniambia anakuja, akanilink up na huyu, tumungoje afike, kuna surprise anataka kufanya. Hivyo ndiye aliniambia. So mimi sina makosa. Mimi niko na makosa gani sasa? Ha?
Mam, kuwa mtu civilized.
So wewe ndio unachagulia mtoto wako bwana?
Eh, mimi ndo nachagua.
Aya, huyu jamaa nasikia anasomesha watoto wako, si ndio? Amewajengea nyumba mahali mnaishi hapa Nairobi, amewajengea, si ndio?
Sijamlazimisha.
Nyumba kubwa.
Sijamlazimisha, hajalazimishwa.
So na mbona umebeba?
Hajalazimishwa, ni yeye ametaka kutoa pesa yake.
So yeye sura yake ni gani?
Yeye ndiye analazimisha kuoa msichana, si eti huyu msichana anampenda. Yeye mwenyewe ana sura mbaya, hujamuona?
Nani alisema? Nani alisema? Mimi kuna siku nishai kuambia. Nani alisema mam? Nani alisema? I love my husband to the core. Mwanaume ako responsible.
Huyo mvulana hautaoleka na yeye.
He is responsible.
Unatafuta kijana ambaye ni handsome, kijana ambaye mwenyewe naona anatosha mboga, sio huyo.
Mi ananitosha. Kwani unataka atoshe nani? Ananitosha. Ananipenda, nampenda. There's nothing you can do about it.
So tusimungoje ama tuende?
Sio mimi.
Mimi namgoja.
Nataka huyu msichana tuende nyumbani.
Unaweza enda.
So asingoje bwana yake.
Mimi acha nikwambie, wewe enda kwa bwana yako, mimi nangoja wangu.
Wewe ndio nataka tuende. Ni bwana mgani? Uwe, guy. Unataka nitoe nguo?
Toa mam. Toa.
Madhe, kwani we amewahi kuambia hataki hiyo jamaa mwenye
Toa. Mimi hajai niambia.
unajua jamaa alikuwa ameniambia sijui mna plani kufanya harusi akifika nini.
Ndo maana namuita my fiance. Tutafanya hiyo harusi.
Ati?
Achana na
Wewe unajua kuna harusi inapangwa.
Ati? Harusi? Kwa nani? Ya mtoto wa nani?
mimi, mom, I'm a grown up. Huwezi nichagulia bwana at this era.
Uko na miaka ngapi? Uko na miaka ngapi ya kufanya harusi?
Niko na hizo miaka zote za I'm old enough.
So mbona uko, si basi ungekuja peke yako airport? Mbona ulileta mama?
Mimi acha nikwambie, mimi mamangu nikimwambia naenda, mamangu ananifuata kila mahali. Kila hata nikienda kwa duka ananifuata, hata choo anakuja na snoop.
Mwambie hata ukienda kwa choo. Mwambie hata ukienda kwa choo na kufuata.
Nikiongea na mtu wangu ako hapo bumper to bumper. Ushaona mzazi kama huyo?
So ndio maana ulishindwa kumwacha kwa nyumba.
Ndio maana nimeshindwa kumwacha ili na nikaongea na sister yangu ananielewa, dadangu mkubwa mwenye ako Saudi Arabia ananielewa. Nikapanga na yeye akaniambia ni sawa, kama hivyo ndo itafanya utoke basi wewe toka, ambia mami hivyo.
So ukampiga deal na sister yako mwenye ako Saudi Arabia.
Na sister yangu mwenye ako Saudi Arabia akaniambia ni sawa.
So sister yako mwenye ako Saudi Arabia aliambia mama yako anakuja leo.
Alimwambia yeye.
So ndio mama yako akakubali.
Lakini mimi na sister yangu ndo tunajua ukweli. Ndo akubali, haezi ni nakanga mfungwa kwetu. Na ni nyumba.
Ndio akubali utoke ukuje airport. Na si ungemwambia ni unakuja bwanako.
Anapita wapi? Gate nafunga na kufuli na kifungu na hapa.
Ushaiona? Mi ache tu bwanangu akuje.
Hakuna mahali anaenda kwa sababu najua nikimwachilia anaenda kuoleka na hiyo kimutu.
Unaona sasa niko nje mama, hakuna kitu unaweza fanya, utanifunga, nitapiga nduru hapa.
Utaona. Utaona, piga.
Tutaona.
Piga nduru tuone.
Sasa mbona unaamka?
Wewe ni mtoto wangu. Utapiga nduru na kusaidia.
Sasa
Utanioa? Juu mimi ni mtoto wako.
Na ninakutafutia bwana, nakutafutia bwana.
Sitaki bwana wa kutafutiwa mam, nimekuambia sitaki bwana wa
so wewe unataka aje? Wewe unataka aje?
Uwe, wa, hii naye nilizaa nikiwa wapi?
So wewe unataka aje?
Sitaki aoleke na huyo Barak, nataka kumtafutia bwana.
Reason being?
Kwa sababu
Reason being?
Mam.
kuna vitu zenye sielewi kwa huyu mvulana na nataka kujua kwanza. Na hata nikijua, sidhani kama naweza kubali aoleke naye.
So ni vitu gani unataka kujua?
Vitu ni mingi. Nataka kujua kwanza kama yeye ni mwanaume.
Mungu, watu wengine wakikuwa wazazi mimi nilikuwa wapi?
So unataka kujua yeye kama ni mwanaume aje? Kwani yeye si ni mwanaume?
Akikuja hapa nitakuelezea. Sasa hata wewe usiniulize maswali. Mlete hapa.
Huyu jamaa ni mwanaume ama ni mwana?
Ni mwanaume anatosha mam, ni mwanaume.
So
Hakuna kitu unajua mambo ya wanaume na wenye si wanaume. Mimi ndio najua.
So okay, sasa wewe unataka kujua ni mwanaume kivipi? Mam, unajisikia? Jiheshimu for once. Kuwa na heshima, ujiheshimu.
Sijiheshimu. Sijiheshimu.
Unataka kujua je mtu wangu ni mkono, unataka kufanya nini na yeye?
Nimekwambia nataka kuona, nataka kujua mwanaume wako kama ni mwanaume vizuri ama ni mwanaume kamili.
Ni mwanaume. Ni wako, ni wako.
Mimi ndio nataka kujua.
Mimi nilikuwa hapo mkiulizana na babangu. Was I there? Was I there? Ati kuna mtu aliwauliza, kuna mtu aliwauliza kitu. Mlioana vizuri, mlipendana hivyo venye mko, mkaoana, si ndio? So when it comes to me that I'm now old enough, nafaa kuolewa, unataka kunikataza? Mama, I'll get married.
Wewe majenzi, wacha nikwambie hivi, sisi tututafutie mabwana. Kwa hivyo hata wewe lazima nikutafutie bwana.
Taki, not in this era. Ama Gen Z venye umesema yes, na siolewi na mtu mwenye wewe unataka. Hata wewe kwenyu mnafanyiwanga hivi.
Sijasikia vitu kama hizo.
Exactly.
Hata si afadhali ungechagua huyu mvulana naona hapa kwa bwana yako.
Mom.
Sasa hii ni nini umechagua ile?
Kwani huyu jamaa anakaa aje? Si kama anakaa venye anakaa, si Mungu alimuumba hivyo.
Hapana.
Eh?
Mwenyewe mrefu hivi.
Hata sijui kama monkey.
Yes, tall, dark and mom, inaitwa tall, dark and handsome.
Ah, kama kamonkey fulani hivi. Ni monkey ama monkey?
Eh, si ule wako mfupi. Ish.
Na huyo si ndiye amekuzaa?
Eh, amenizaa.
Huyo mfupi si ndiye amekuzaa?
Na sina heshima kwenye uko since acha nikwambie, beautifulness yenye niko nayo ni Mungu amenipea, si hiyo yenyu.
Unafikiria beautiful? Hiyo beautifulness uko nayo ni yake.
Sasa madhe, wewe fanya hivi. Juu basi umejua amekuja bwana yake.
Hata sifanani na huyo mwanaume. Hata labda ulidanganya babangu, mimi mniambie babangu mwingine juu huyu hawa si wazazi wangu.
Si utoke, toka enda tafuta babako mwingine. Toka enda.
Nyinyi ndo mtoke. Nyinyi ndo mtoke kwa nyumba yenye bwana yangu my fiance amejenga.
Toka enda. Sitoki kwa hiyo nyumba ng'o.
Tunawaachia, simrudi.
Sasa madhe tufanye.
Mimi nangoja mtu wangu.
Nyumba iko kwa jina langu.
Yes, iko kwa jina lako. Acha nikwambie, naenda kuachia. Unaona bwanangu akikuja najengewa nyumba ingine.
Madhe fanya hivi. Sasa fanya hivi madhe. Wewe unaweza wewe enda home, wacha bwana yake
Eh.
Wewe, naenda nyumbani kufanya nini?
akuje. Si angoje bwana yake
Usijaribu kuleta hapa
Nangoja bwana
waongee na yeye,
drama.
mgani?
wafanye vitu zenye walikuwa wanataka kufanya na bwana yake.
Bwana mgani?
We nyamaza.
Aoleki na huyu mwanaume.
Huyu jamaa amewajengea, ndiye anawaprovidea.
Ah!
Wewe
Eh, yeye
Eh.
hakuna kazi unaenda, si ndio?
ndiye anafanya kila kitu. Niko na kazi ya, kwanza nimewekewa kazi mzuri sana.
Yeah.
Na nani amekuwekea?
Hiyo monkey.
Mbona unaita bwanangu monkey na amekuwekea biashara? Bwanako amelema mali, mbona sikuwekee biashara? Kuna mali amelema?
Babako amemwekea biashara.
Ajaimwekea kitu, anamtesa kupigwa right, left and center, na bado ako hapo, na mimi anataka anitafutie.
Usiongee vibaya kuhusu bwanangu wewe, mtoto.
Nitaongea, nitaongea, nitaongea mama.
Wewe mtoto usiongee vibaya kuhusu bwanangu wewe. Wewe.
Wewe hutaki wewe si unaongelea bwanangu vibaya?
Wewe.
Wewe si unaongelea bwanangu vibaya? Acha nikwambie, I'll get married. Na mtu anipigi, mtu ananipenda.
Over my dead body.
Wewe na uliwe na huyo wako.
Madhe, kwani shida iko wapi? Madhe, si unaweza enda kwanza wamreceive.
Sipendi huyo mvulana. Simpendi.
Unaweza enda kwanza wamreceive.
Siona mtu ako so ungrateful. Apendi mtu mwenye anamfanyia pesa ya chakula ya kila siku. Bwanake mimi acha nikwambie, baba yangu anashindanga ametupiga. He's a very toxic man. Anamchapa yeye na amprovide.
So huyu jamaa, huyo bwana
Ni mimi bwanangu ana provide.
Sasa nikuulize, umekuja kuanika hapa babako?
Eh, acha nikwambie mama.
Nimekupea ruhusa ya kumwanika? Nimekupea ruhusa ya kumwanika?
madhe.
Usinijaribu mama.
Nimekupea ruhusa ya kumwanika?
Mama, mimi nakupea heshima.
Ebu tunaongelelea hapa monkey.
Nakupea heshima zako.
Monkey.
Tunaongelelea monkey, hatuongelelei babangu.
Huyu ni bwana yako unaita monkey.
Ni wangu. Imagine mwenye amemwekea hadi biashara, mwenye sahii anaweza jigamba, ajipige kifua kwa wanawake wengine wa chama. Eh? Pesa za chama zenyewe ni bwanangu anatuma.
Madhe, huyu umesema unaitwa Tamima?
Eh, mi naitwa Tamima na nimechoka.
Madhe, uko sawa?
Eh.
Uko sawa?
Niko sawa na nini?
Uko sawa, si ndio?
Niko sawa na nini?
Sasa kenye ufanye ni umesema huyu jamaa unataka confirm kama ni mwanaume, si ndio?
Eh, nataka confirm kama ni mwanaume.
So how do you want to confirm kama yeye ni mwanaume?
Akikuja, si amesema anakuja? Wacha akuje nimuulize maswali, hapo ndio mtajua kama ni mimi nimesema nini. Kwa sababu sisi na mimi na baba yake tunataka kujua kama kwanza huyo mwanaume ni mwanaume, kama anaweza kuwa baba, kama hivyo hizo vitu mingi.
Ama unaweza
Ati kama anaweza kuwa baba.
Wacha akuje hapa kwanza.
Ati kama anaweza kuwa baba.
Hivyo umesikia?
Okay, utajuaje kama utaki niolewe? Utajuaje kama utaki niolewe?
So mlielewana na baba ya huyu?
Haya maswali, hiyo maswali unaniuliza, akuje hapa.
Unataka kuuliza huyu jamaa
Nitajibu akiwa hapa.
Na basi
akiwa hapa.
Ne.
itabidi umekuwa civilized, tungoje. Hizo maswali unataka kumuuliza, he's a very gentleman. Utamuuliza na atakujibu.
Lakini nisijaribu kuona.
Silete drama.
Sijaribu kuona. Umekimbilia kimbilia mwanaume ati tunaenda kumrukia rukia hapo, sijui ati sijui ni hug, sijui nikupate.
Nitamrukia. Sina mhug, si ni my fiance.
Nikupate, nikupate.
Mimi mna ururukianga bwanako huko babangu, kuna mtu anakulizanga. Mbele yetu kuna mtu anakulizanga.
Nimekuambia usitaje bwanangu hapa.
Na wewe acha kutaja fiance wangu mam.
Madhe.
Niheshimu ni kuheshimu. Mimi nimekuheshimu sana for so long mam. Lakini wewe unanikosea heshima. You don't even, you're so Okay, ni sawa, haina shida mam.
Unafaa kuniheshimu mpaka kifo yako. Mimi ni mama yako.
Mimi nakuheshimu lakini pia wewe niheshimu. Unaona, niheshimu the fact that I've been providing through my man.
Na kuheshimu aje?
Umesikia? Na unashinda umenikazia maisha hata siwezi olewa.
Hiyo ni haki yangu wewe kuniprovidea.
Mnataka
Nimekubeba miezi 9, nimewabeba nyinyi wote miezi 9. Provide for me.
sieni huyu mama.
Huyo jamaa wake ndiye anakuprovidea, si ndio? Wewe mnaongeanga na huyo bwana wake?
Eh.
Sana.
Mnaongea?
Anapiga simu, saa zile anataka kutuma pesa, mimi ndio nachukua hiyo simu naongea nayo, anatuma kwa akaunti yangu. Hatumi kwa akaunti yake.
Mnafanyanga hivyo?
Eh, juu sasa nitafanya nini?
Kai.
Hivyo ndo iko. Na mimi nakwambia leo ataenda kivyake kwa hiyo nyumba yenye wamejengwa, mimi naenda na bwanangu. Period. Eh.
Nimekwambia hakuna mahali unaenda.
Naenda.
Na uoleki na huyo mwanaume.
Naenda na naoleka.
Mbona unamuita monkey?
Ana sura. Ana sura.
Eh, huyo mwenye ana sura
Ana sura.
So kwako si Barak, ni huyu jamaa anaitwa Barak.
ndo anaoa.
So kwako ni monkey.
Ah, ana sura. Ana sura.
So si Mungu kama hana sura, hakuna mtu eti unasema hana sura.
Ana sura. Ana sura. Ana sura.
Mungu alimuumba hivyo, si ndio? Na wewe hufai kuchagulia msichana wako mtu mwenye anafaa kumuoa.
Eh.
Namchagulia. Niko na reasons mingi sana.
At this era, mom.
So
Don't mama me.
ama utupee time. Nimekuambia u excuse yourself kidogo, angoje bwana yake akuje, then yes.
Hata kujicompose mama, hata tuko mbele ya watu.
Sasa mnaanza drama hapa.
Iko hivi.
Mam, tuko mbele ya watu, jicompose.
Iko hivi. Iko hivi. Hata nasikia kwenda haja ndogo.
Enda.
Nimeenda dakika 2 na nikupata umetoroka.
Enda. Hakuna
Si wewe ndio hutaki kumuona, wewe enda, wacha huyu abaki areceive bwana yake.
Hakuna mahali naenda. Hakuna mahali naenda. Oh, hivyo ndo mnapanga, siendi mahali.
kaa hapo basi mam.
Na hii maua ilikuwa yake.
Acha nikwambie.
Nimeona amemachisha kitambaa na
Juu alikuwa nadhani sister yangu anakuja, mi nikamwacha amachi venye anataka. Yeah, na si sister yangu anakuja. Sister yangu mwenyewe nilikuwa nimeongea naye ako Saudi Arabia. She understands me. Yeah. Nimemwambia mama anafanya, hata sister yangu atumangi pesa because already Maimana anafanya kila kitu. Unaona, ndio akuje tu anioe. Ndio jaribu kufurahisha mzazi wangu, lakini unaona the kind of mzazi niko naye. Like, is it fair?
Madhe, hebu toka kidogo. Huyu angoje mtu wake please. Sawa? Eh. Hebu ona mahali amefika. Hebu mcall. Kama amefika nini huko. Tuangalie huko kwa international arrivals kama amefika. Unaweza mcall?
Nacha nimpigie, sijui kama isha nini.
Eh, mpigie. Madhe please, wacha drama. Sawa? Uko sawa?
Hata mbele ya watu. Hey, hivyo ndo naishi.
Hivyo ndio unaishi, unakaje?
I mean,
So ungemwambia tunakuja bwana wako angekubali kuja airport. Ni vizuri ulimwambia ni sister yako ndiye akakubali mkuje airport.
angekubali. Angekubali.
Uko na msichana kwa Saudi Arabia?
Na msichana kwa Saudi Arabia. Ana tabia mzuri kuliko hii msichana, sijui nilitoa wapi.
Na tuma
Kichwa ngumu. Ngumu.
sawa tu. Ah, mpigie usikie. Yeah, so guys, stay tuned, make sure you subscribe, like, comment and share the video. Wacha Baraka afike manze, aseme Kenya anataka tufanye, unaelewa? Yeah, so unajua mambo ni mingi na nasikia sijui familia hawaelewani, so acha afike then kama utakuwa umuulize maswali, but sasa msilete mambo mingi hapa airport, please.